Naenda kwa mada direct, na nataka niunge mbunge ambaye ametoka kwa hii floor akiongea mambo ya numbers. Kama hamuna numbers kwa government, hakuna kitu mtafanyiwa. Kwa nini Raila Odinga anakuanga hapo juu every time? Kwa sababu baba ako na numbers, ako na Waluhya kama mimi Nuru Okanga.
Yes.
Ukienda Kisii wanaimba Raila Odinga, ukienda Mombasa wanaimba Raila Odinga, ukienda Nyanza wanaimba Raila Odinga, ukienda Ukambani wanaimba Raila Odinga. Na wamemwambia hapa calculation simple, na lazima mkuwe na hiyo calculation.
Ang'isi gadier.
202 baba aliona kimeumana, akaruka saidi ile akasema Kibaki tosha, kwa sababu Wakikuyu walikuwa na numbers.
Awuotho.
Na kusema ukweli, unajua tusipige siasa kuchokora watu wa Mount Kenya, oh, wako na ukabila, wako na nini. Kama kuna mtu ako na ukabila ni William Samoei Ruto. Reason number one, advisor wake ni Mkalenjin. Parastatoli zote ameweka Mkalenjin. Wakati Ruto aliingia kwa government na Uhuru Kenyatta, wakagawana 50% mamlaka. Uhuru Kenyatta alichanganya, ndio tukapata Eugene Wamalwa akapewa kitu. Ruto alipewa Kalenjin wote. Nani ako na ukabila? Ruto ndiye ako na ukabila. Nyinyi mnakuja tu kuingizwa kwa system ati Gachagua ni mbeba ukabila. Gachagua alikataa kuuza airport. Gachagua alikataa usilevu. Gachagua alikataa wafanyakazi wasikatwe pesa ya kujenga nyumba. Uhuru alikuwa anajenga nyumba, alikuwa anakata nani pesa ya kujenga? Kama wewe ni president, kama wewe ni baba kwa nyumba, uko na watoto na uko na bibi, sio jukumu yako kuuliza bibi unga tutatoa wapi. Ni jukumu yako kuleta unga kwa meza, watoto wakule, bibi akule na akunie na akojoe. Sio lazima Ruto akate pesa wafanyakazi. Hawa content creator nilisikia wakisema saa hii content creator wanapata pesa mingi. Hawa watu wanapitia shida. Kuna Ruto amebaia mtu hapa kamera, wanatumia simu na mtu anatembea vumbi imejaa huku nyuma kutafuta hiyo content, na bado Ruto anakamua hiyo pesa. My friend, 2027 mpende msipende, mulie msilie, jua iwake, mvua inyeshe, nini ifanyike, Ruto pack your things and go to the.
Sipende. Eh. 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 And go. Wadonji koro wadonji.
Saa hii hatuwezi ongea, na tumeshukuru IEBC amesema kura ambayo itapigwa 2027 pamoja na zile kura zote ni 20 million, 28 million. Mimi naomba wa Kenya wale hawakuvoti zile 14. Okay, thank you Mr. Speaker for informing me. Mr. Speaker, kizungu ni ngumu. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, venye maisha imekaa, Ruto kazi yake anajua tu barabara. Alikuwa Isiolo, hata za Isiolo hazijaisha. Nimeona amehesabu tena za Kilifi na Kwale na Kakuma na sijui wapi.
Mukilifi. Eh.
Huku Nyanza penye alihesabu Kondele, sijui wapi Bondo hazijaisha.
Bondo, Bondo. Eh.
Western hata moja haijaanza.
Eh.
Mandera. Kazi yake ni kutenga, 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 kutenga na kuruka. Mr. Speaker, nikimalizia, hata hawa wasichana unaona, huwezi danganya msichana akubali.
Ona.
Utamdanganya leo, kesho, kesho kutwa akukataze. So Mr. Speaker, mpende msipende, Ruto hatuna naye biashara. Na baba Raila Odinga mimi namshukuru, jana mwenyewe alisema, jana Speaker, namaliza. Jana baba alisema mwenyewe na mdomo yake hawatasurutisha yeye kutangaza msimamo. Anatembea anachukua maoni kwanza. Na mimi ndio namtolea maoni ya kwanza ya kwamba Ruto tawe. Ruto tawe. Ndio government imepatikana na abduction 100% ya Ruto. Government ambayo imeua vijana wengi kwa Ruto. Government ambayo tumepata wasichana matiti imepotea, sehemu nyeti imepotea, ni hii ya Ruto kwa re.